Moja kati ya habari kubwa ambayo inafikirisha hivi sasa ni habari ya wakili wa Chadema ambaye amekiri kwamba Mnyika ameitwa polisi, lakini RPC amesema hana taarifa. Katibu mkuu wa chama cha Chadema John Mnyika ametakiwa kuripoti kituo cha polisi Oysterbay, Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano ambapo wakili wa chama hicho amethibitisha. Akizungumza na Mwananchi tarehe ya leo Septemba 12, 2024, wakili wa Chadema Hekima Mwasipu amesema kiongozi huyo ameitwa na ofisa upelelezi wa mkoa RCO wa kipolisi wa Kinondoni, japo hawakuambiwa anaitiwa nini. Ni sahihi kwamba Mnyika ameitwa, tuliletewa taarifa kwamba anaitwa, lakini kwa sasa yupo mkoani Tabora. Nitampeleka kesho Septemba 13, 2024. Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Matatiro Kitwinki alipoulizwa kuhusu wito huo amesema hana taarifa kwa kuwa yupo nje ya kituo chake cha kazi. Kwa hiyo wakili wa Chadema yeye amekiri kwamba ni kweli Mnyika ameitwa na polisi, lakini RPC amesema hana taarifa. Hii ni gazeti la Mwananchi ambalo limemtafuta RPC kuthibitisha taarifa hizo, naye amesema hana taarifa hizo kwa sababu yupo nje ya kituo cha polisi. Nikisoma comments za wadau anasema aende na wananchi ili asiporudi kinaumana hapo hapo. Alafu akifika ofisini apige selfie na kamanda atume kwenye grupu kurahisisha upelelezi, maana saizi hatuamini tena polisi. Anasema hii nchi inaendeshwa kama familia ya Kambale, kila mmoja mwenye vimadaraka ana ndevu. Anasema unaweza kudhani unaitwa na polisi kwa nia njema, kumbe unaenda kuuawa. Anasema hapo ongeza na akili yako kwa saizi ukiona tu polisi unaanza kuandika wosia. Mimi najua polisi ni sehemu salama, mbona saizi itakuwa vice versa? Tanzania nchi yangu na kupenda. Huyu anasema nchi inaendeshwa kama taulo la ghetto. Huyu akimaliza kufutia maji inatumika kufutia viatu, akimaliza linatumika kuipolia sufuria na moto kutoka kwenye jiko. Sijui 2025 tunaenda kuchagua kuendelea kuongozwa namna hii, nchi inaendelea kuwepo kwenye flight mode. Anasema majibu yatapatikana tu. Anasema wasije kumteka au kumchukua tena. Anasema siku anapoenda si tunaruhusiwa kumsindikiza, sio? Hatutaki kulia tena ise. Anasema kumbe kuna wahalifu wanajiita polisi. Anasema karibu tukuandalie CV yako. Huyu hapa anasema asiende, kama ataenda awe na panga pembeni. Anasema Mnyika wangu asiende, kama ukienda nenda na CDF. Anasema tunatakiwa wananchi 200,000 na mawakili 20 tumsindikize. Anasema hata Soka aliitwa kuangalia pikipiki, lakini mpaka sasa hajulikani alipo. Be smart bro. Anasema waangalie sana namna ya kutoka nyuma au ofisi kwenda Central. Kama RPC hajui atakuwa ameitwa na nani? Anasema hapa aitwe na yule shekhe anayesema dunia serikali lazima kuwe na wauaji, athibitishe. Anasema kama RPC hana taarifa basi hakuna kwenda, watakuwa watekaji wanasubiri kituoni. Anasema basi usiende, hatutaki kulia tena jamani. Anasema kama taarifa zieleweki hivyo za kuitwa kwako, maana mbona kiongozi wa polisi mwenyewe anasema hana taarifa, mlindeni Mnyika jamani. Anasema utekaji ndio unaanza hivyo hivyo. Anasema mtu wa kwanza aliyekuwa anakupa taarifa za kwenda za marehemu mzee Kibao alikuwa Mnyika siku alipotoa taarifa ya kwamba mzee ametekwa, maana alitoa taarifa mapema. Anasema wanamuita nini? Wanamuitia nini? Anasema kwa yanayoendelea mtu akiitwa inabidi asindikizwe na kosta 2 hadi 3. Anasema full of fear. Anasema aende na jeshi la mawakili na wananchi. Anasema aende na watu, anaweza asirudi huyo. Anasema mwamba kuwa makini hapa, inatakiwa usindikizwe na watu wasiopungua 100. Anasema wananchi wa kawaida tunaruhusiwa kumsindikiza. Anasema aende na bodyguard kama watatu, wakileta za kuleta kiumane na simu zipigwe kwa wananchi. Anasema hii jeshi gani se mna mnifafanulie. Anasema RPC hana taarifa, uamuzi wa kumuita umeafikiwa na nani?
Anasema mtego huu asiende peke yake, abebe waandishi wa habari. Anasema usalama wake ukoje akienda kituoni. Anasema oya, Mnyika usiende, unaenda kupotezwa. Anasema aende na waandishi wa habari kabisa, alafu hakuna kuanza kujifungia fungia ndani. Anasema mimi sasa hivi natembea na mguu wa kuku ili wakija sikuoni, wasiojulikana watajulikana. Huyo anasema halafu sasa hivi kutembea na gun, halafu wakiwaita kituo mnaenda wengi. Anasema asiende peke yake. Anasema tuwe watulivu. Tangu juzi viongozi wa Chadema wanasema wanajua watekaji na wauaji, sasa vyombo vinawaita ili wakawataje, tuna lalamika nini? Anasema mbona kama focus ni kuhangaika na mambo ambayo hayana msingi. Anasema CCM iache kutumia vibaya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kuendelea kufanya hivyo watasababisha matatizo wao wenyewe. Chadema ni Watanzania tena wana haki zote na kuishi na kwenye nchi yao. Anasema kama haiwezekani kusindikizwa afungwe kamera za kutosha. Anasema aongozane na watu hawaaminiki hawa. Anasema wawe wanapitia kwa mjumbe. Anasema RPC wa mkoa wa Kinondoni, mbona kama sijaelewa. Anasema aende na familia yake. Anasema sasa kama hao polisi mkubwa wao hajui kama Mnyika anaitwa, sasa basi Mnyika asiende. Anasema inabidi wamsindikize tu. Anasema watu wanakabia juu kwenye 18. Anasema polisi wameanza kufanya kazi ushauri wa msiba, wameanza kufanyia kazi ushauri wa msiba. Anasema hakuna kwenda mpaka tume ya kimataifa ishughulikie hili. Kituo cha polisi ni sehemu ya haya. Huyu anasema kwa kuwa alikuwa na taarifa ni vyema akahojiwe. Wengi wanataja kwamba huenda anaitwa kwa sababu alikuwa na taarifa, kwa sababu yeye ndio aliyetoa taarifa za kupotea haraka sana kwa mzee Kibao. Anasema Mnyika usiende Kiboya na usiende peke yako, polisi sio sehemu salama tena. Wengi wakimwambia pia Mnyika kama anaenda aende na watu wengi, aende na waandishi, kila mtu amekuwa na lake. Lakini wengine wakiwa anasema mbona kama hofu hivi inazidi kutanda kutokana na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ambaye ametakiwa kuripoti kituo cha polisi Oysterbay kwa ajili ya mahojiano, lakini wakili wa chama hicho amethibitisha hilo kwamba walipata huo wito, lakini kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Mtatiro, yeye alipoulizwa kuhusu wito huo amesema hana taarifa kama yupo nje ya kituo, kwa sababu yuko nje ya kituo chake cha kazi. What's your comment kuhusiana na hili? Tuachie hapo ujumbe wako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.